Mtu ana ndevu, mtu ana ndevu, mtu ana ndevu, anasimama anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie. Imagine.
Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana jamaa akasema Harmonize namba 2 au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize. Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi, ana jambo.
Eh?
Adui wa Harmonize ndio mimi, adui wa Harmonize. Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi, ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTVTANZANIA. PTVTANZANIA.
Naomba waandishi wa habari mkawe mabalozi kwa Watanzania, kwa watu maarufu. Mtu ukishapata umaarufu, jua namna gani wa kuutumia umaarufu wako. Ukipata umaarufu, jua namna gani unaweza kutumia umaarufu wako kuweza kukuletea riziki. Hawa wapo mitandaoni, hawa wapo wanajua vitu vinaenda, lakini wanachagua kati ya maji na mafuta. Bwana, haya mafuta, haya ni maji. Kwa hiyo tunapopata majina, basi ukilipata jina lako, waza vitu ambavyo vitakuletea tija na ukaisaidia Tanzania. Lakini yupo mtu ana brandi, lakini kutwa kutwa kutana na kuomba 200, 500 kodi ya nyumba. Lakini mimi leo nina haki ya kuomba hela kwa sababu nafanya kazi, unanilipa mshahara. Kwa hiyo vijana niwakumbushe wenye majina, fanyeni kazi, acheni kulia. Tuna watu maarufu hali zao dhaifu. Mtu anakaa anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie, unajiuliza unaomba kodi ya nyumba, unategemea kumlipa fadhila gani? Wakati ungeweza kujibrandi vizuri ukafanya kazi, makampuni kama VBT akakuona akamwambia, bwana wewe unaweza kuwa balozi ukatangaza bidhaa zetu. Mtu ana ndevu, mtu ana ndevu, anasimama anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie. Imagine, naomba kodi nikalipe, naomba ada nikawalipia watoto wake. Unajiuliza, unakaa, Mungu wangu, ana ndevu mrefu, ana mwili, anashindwa kuwaza kuandika proposal, concept note, peleka kwenye makampuni. Makampuni hawa wapo, wanahitaji watu. Yapo makampuni mengi. Uongo madam, nakosea? Yapo makampuni mengi wanawataka vijana maarufu kuweza kutangaza bidhaa zao. Watatangazaje bidhaa zao kama wewe hujitambui? Wakiangalia unakaa kwenye mtandao unalia, nimeomba kodi nimenyimwa, atasema huyu leo nimpe brand yangu kama kodi, anashindwa kujistiri. Lakini hawa wakikaa wakimuona lifestyle ya Mwijaku, ana mke mzuri East Africa, ana familia, anaishi kwake, ana usafiri wake, anatembea, ana kazi yake, na brand yake kubwa brand yake inatambulika na State House. Ninaposema State House, level ya juu ya nchi, level ya juu ya nchi inaitambua brand ya Mwijaku. Wanaona hapa tunawekeza. Hujawahi kumsikia nimesimama nalia nimelalamika sijalipiwa kodi ya nyumba? Huwezi kuniona kwa sababu nafanya kazi. Hawa wamenilipa sio bure, wamenilipa hela. Billions of money. Naingiza, nafanya maisha yangu. Kwa hiyo niwaambie, naomba niwaase vijana. Kwa hiyo yule ambaye mnajua kuna baadhi ya watu maarufu bado wanateseka, niwaambie tuko tayari kutoa mtaji. Mimi naomba uagents, kwa sababu kanda ya Ziwa najua watumiaji wa bajaji na bodaboda ni wengi. Naomba kama mtaniridhia, kanda ya Ziwa kuna ndugu yangu na swaiba wetu na mtu maarufu, tumpe uagents. Tena nitaomba mimi kwenye mapato yangu ya mwezi huu yote ya dhamini tumpe katoni 100, kwa sababu kule kuna watumiaji wazuri wa bodaboda na wa bajaji. Basi aanze apate mtaji ili aweze kujiendesha na familia yake, kwa sababu VBT ataziuza, atazifanyia marketing, lakini naye atapata riski, kwa sababu najua ubora wa hizi betri. Wakinunua watu watatu betri za VBT, watu wengi watazikimbilia, wakizikimbilia atafanya biashara. Na niwakaribishe wasanii wengi mjini, wasanii wengi. Huu ndio wakati sasa wa kuwekeza, kuja kuchukua uwakala. Tunatoa uwakala, sio madam? Una mtaji wako, tukiangalia mtaji wako ulivyo, uwezo wako, tunakupa uwakala, kwa sababu hii brand hailali wala haiozi. Yaani unakuwa nayo imetoka, unakuwa nayo imetoka. Nilikuwa naongea huyu bwana, huyu ndo anakuwa anatoa container hizi. Anakwambia akitoa container leo kesho zimeisha. Akitoa container leo kesho zimeisha. Maana yake ni brand inaenda. Lakini angalia tu mpaka fake wamekuja, maana yake ni kitu kinauzika. Hawa ni fake wamekuja. Maana yake bidhaa inauzika na bidhaa inatumika. Kwa hiyo mimi niko hapa kwanza nitahakikisha wale maharamia wote, kwanza nitaomba vyombo vya serikali Vyombo vya dola vichukue hatua kwa wale wote wanaita bidhaa fake. Wanatuharibia wawekezaji kama hawa wakubwa wanakuja. Miongoni mwa wanahabari mna ndugu zenu wamemaliza chuo, graduate. Uongo kweli nawauliza? Hawana ajira. Kampuni kama hizi zinapouza brandi zao OG zikafanikiwa, ndugu zenu wanapata kazi. Hata wasanii ambao wanawaitaita kwa dogodogo ambao hawana shughuli za maana maalum, unaambia hebu mfuate pale Mwijaku, nimeona kuna ile kampuni. Hata nyinyi na nyinyi mna proposal zenu mnaweza mkaandika mkazileta huku. Wako posta hawa, hampendi kufanya kazi na makampuni yalikuwa posta. Hamtaka kukaa kwenye mataro ya maji. Kuna watu maarufu wanakaa kwenye mitaro ya maji wanalia, sina kodi, naomba msaada wa simu. Na leo nakwenda kununua simu, mkurugenzi ananibadilishia simu leo kwa sababu ya kazi. Mimi nikushukuru kwanza mkurugenzi, ile ahadi tumekubaliana tunaenda kwa Billnass tukitoka hapa. iPhone 13 naita nakwenda kuchukua mpya pale kwa sababu ya kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni tukanadi bidhaa bora, twendeni tukainadi bidhaa ambayo italeta tija kwa taifa, twendeni tukanadi bidhaa ambayo mimi na wewe inakwenda kumkomboa ndugu yetu alikuwepo nyumbani. Lakini tuungane, tupige vita maharamia. Tupige vita maharamia. Asanteni. Naomba tushike kabisa mkuu. Ionekane. Sababu kuna watu hivi vitu hawana. Sasa huu ni uto, ndugu zangu waandishi. Kukaa kwenye mtaro mtu anakuvalu na mtaro. Lakini ukikaa sehemu za maana mtu anakuvalu kutokana na sehemu ulokaa. Ndio tofauti. Msanii unaweza ukajichimbia kaburi bila kujijua. Mnaona wenyewe. Wewe mtu nimekaa kwenye mfereji mimi angenipa kama karatasi. Kwa hiyo waendelee kukaa kwenye mifereji. Madam, kama nitabaki nao mimi. Wataumia sana. Jamani, tunaomba picha jamani. Acheni roho mbaya. Kabisa. Jamani mmepata eh? Video bado kwa hajapata. Mmepata eh? Msiwe na wivu, mnamsaidia, mnawasaidia. Kuna vijana wengi wengine wanasuka nywele. Hawajielewi. Yaani fanyeni kazi, kampuni kama hizi kubwa. Huwezi kucheza na nywele muda wote katika maisha. Utapata saa ngapi madocument kama haya? VBT, kokote utakaponiona niite Mwijaku VBT. Mwijaku Watoto Mwijaku Mwijaku John Asha, tusimame kwa pamoja hapa.
VBT. VBT. VBT.
Njoni warembo. Warembo John. Hii ina umuhimu wake wewe. Hebu yenu. Mnaenda mnapeleka vitu vya kwenye mitaro, baada mpeleke vitu vya maana.
Asi tungekaa hapo.
Nyika yani.
Sawa.
Nikisema Mwijaku VBT. Mwijaku Jamani, sauti naomba muichukue watu wa mtaloni na wasukanyoro waisikie.
VBT.
Mwijaku Na naomba niweke angalizo.
VBT.
Hapa sio, hapa hakuna longolongo, sijui kusema, sijui wa Kenya wamekuja wamekaza nini. Kuna mtu anaitwa Mwambino anatusumbua na vitu vya uongo. Hii OG nimesaini hapa. Na simu leo tunatoka hapo naenda kwa mkurugenzi. Kuna mtu anaitwa Mwambino anawalaghai sana watu. Hana pesa lakini anapiga kelele. Mwijaku Nashukuru sana.
VBT.
Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana jamaa akasema Harmonize namba 2 au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo. Adui wa Harmonize ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTVTANZANIA. PTVTANZANIA.